Washaingia msikitini?
Eh.
Kwa vizuri. Na pengine tungeanza labda kwa jinsi ambavyo wewe umemfahamu Dida for the first time, labda mlizungumza nini na ilikuwaje?
Mm. Mimi kwanza nianze kwa namna ya kumfahamu. Nianza kumfahamu kama mwigizaji miaka mingi kidogo huko nyuma.
Mm.
Yeye alitangulia kwenye tasnia ya uigizaji.
Mm.
Baadaye akahamia kwenye taaluma ya mwanahabari yule.
Mm.
Sikuwa na maneno mengi sana wakati tunakutana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Mm.
Tukasalimiana, dada vipi, safi, kwema kwema, basi maisha ya kawaida tu yalikuwa yanaendelea.
Mm.
Ya, lakini sikuwa najua kama alikuwa anaumwa au alikuwa na nini kutokana na umbali wa sisi tunapopambana kutafutaji.
Mm.
Yes, niliposikia taarifa yake kwamba hayupo tena, nikajua labda ni story tu. Unajua sasa hivi wanaweza sema Profesa J kafariki, sio nani wakati watu wako wazima.
Mm. Mm. Mm.
Basi nisikuichukulia kama serious, inabidi nipige simu kwa pale ofisini ya kufanya kazi, aka confirm kwamba ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo so sad.
Mm.
Ni mtu ambaye kwenye taaluma ya habari amejikita kwa muda mrefu, sio nguli kama wakina Charles Hilary, lakini ni mwanadada ambaye yupo kwenye tasnia ya habari, mtangazaji, hasa kwenye sekta ambayo anaofanyia kazi, ni moja kati ya watu wakubwa kwenye hiyo engo.
Mm. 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 Sawa.
Yeah, yes.
Tujikumbushe kidogo, umesema Dida kabla ya kuingia kwenye tasnia ya habari alikuwa ni mwigizaji. Nataka tufahamu alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa na kipaji cha aina gani, lakini pia alikuwa anapenda kucheza sini gani labda?
Of course wakati anafanya sanaa ya uigizaji alikuwa nafikiri alikuwa yuko Kaole.
Mm.
Pale mimi ndio nilipomuona, na Kaole walitangulia kabla yetu sisi kuja.
Mm.
Nilimuona na alikuwa anaweza kufanya scene zote kulingana na kasi yake kipindi kile, na waliokuwa wanamsimamia wanafahamu alikuwa anapewa nafasi nyingi na anacheza, japo hakujizolea umaarufu mkubwa huu ambao anao sasa hivi kwenye upande wa habari.
Mm.
Alikuwa na iko flexible, anaweza kufanya chochote kwenye industry ya uigizaji, na ameinspire watu wengi sana kipindi chake, na lakini pia hata kwenye utangazaji ameinspire watu wengi sana.
Mm.
Tumeona watu wengi wameibuka kipindi chake ambacho yeye anafanya kwenye radios tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kumekuwa na hizo kuibuka kwa watangazaji wengi vijana wakamfuata yule sister.
Mm. Mm.
Yes.
Na pia wewe upo kwenye tasnia kwa muda mrefu, umefanya kazi kwa mafanikio makubwa sana, pia umekuwa ni kivutio cha watu, umeinspire watu wengi sana.
Yeah.
Tunataka tufahamu pengine katika shughuli zako zote za uigizaji ulikuwa unamuona Dida labda tasnia ya uigizaji inamhitaji, au na wewe binafsi pia labda ungetamani hapa angekuwepo Dida, labda tungefanya kitu hiki?
Yeah, yes. Unajua biashara ya sanaa ina engo nyingi za kibiashara.
Mm.
Ndio maana leo unaweza ukasema ukamchukua mtu yote maarufu ambaye afanya kazi za sanaa ya uigizaji na kumchukua kwa ajili ya kufanya naye kazi.
Mm.
Ni kwa sababu tu unatafuta mileage na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo biashara imekuwa.
Mm.
Kwa leo kumekuwa na ideas ambazo zinataka kutengeneza movie let's say, au series, akawa na role ambayo inadili sana na mambo kama yale ya pwani, angefiti na angefanya vizuri, na najua sio mimi tu au sio kampuni moja, kampuni nyingi tu zingeweza kufanya naye kazi.
Mm. Mm.
Yuko vizuri, anafanya kazi vizuri na angeweza kufanya kazi vizuri pia.
Mm. Mm.
Yes.
Na tunasema kwamba kifo ni moja kati ya ndoto ambazo kila mtu ataitimiza.
Ndio.
Binafsi mambo kama haya yanapotokea ni muda wa kukumbushana baadhi ya vitu vya muhimu. Sasa kwa upande wako labda una nini ambacho ungependa kuwakumbusha watu kutokana na haya ambayo yanatokea?
Yeah. Yes, kwanza kifo huwa ndio kumbukumbu yenyewe. Tangu tulipozaliwa mpaka leo tumeona tulikuwa tunaona tunashiriki kwenye matukio ya wenzetu wakifariki na tunasikia taarifa za majirani na marafiki wakifariki. Hiyo ni kumbukumbu. Unakumbushwa kwamba muda wako na wewe utafika. Umeelewa vizuri? Muda wako utafika, tuishi. Yaani wewe usisubiri kesho. Kama kuna jambo la neema na baraka na jambo la kufurahisha nafsi yako, fanya leo. Kesho ni parefu sana. Leo huenda alikuwa na plani zake anatakiwa afanye na mipango yake mingi, yeye kaenda, hamna anayejua. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi sote tuishi kwa furaha, tuishi kwa upendo. Yaani usikubali siku yako ikaisha bila kuwa umemezana na watu ambao uko nao. Mtu asiwe na kinyongo na wewe na usiwe na kinyongo na mtu. Leo saizi tuko hapa mnanifanyia mimi mahojiano. Inawezekana baada ya hapa kuna mwenzetu mmoja anaweza akawa hayupo.
Mm.
Lakini hayupo vipi tuko tunajua hatujui.
Ni namna tu ya kuishi na watu vizuri. Tujifunze kuishi na watu vizuri. Hiyo yote bila kujali nyadhifa, jina lako, fedha yako, wewe ni nani kwenye hii dunia, lakini mwisho wa siku utaenda. Fedha haiwezi kusaidia kitu, maarufu haiwezi kusaidia kitu. Chochote ambacho unacho hakiwezi kusaidia kitu. Yes, tumche Mwenyezi Mungu basi maisha mengine yaweze kuendelea.
Basi tukushukuru sana bwana.
Nashukuru sana. Asante.
Tupatie muda pia, pole sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Dully, tunataka tushare maisha ya Dida.
Ndio.
Tunataka tufahamu Dida the way ameishi, the way amefanya kazi yake kwa ukubwa, jinsi ulivyofahamiana naye for the first time, mlikutana wapi na mlizungumza nini?
Dida mi mara mwisho alinikaribisha kwake pale kwenye ile ni pub sijui pale Kinondoni pale. Nimeenda pale na tukaongea, tumeongea vitu vingi sana kiukweli. Yaani kama vile aliniita ni muage. Tulikuwa pale pamoja na DJ Roger Kiss nakumbuka. Lakini vile nilivyomuona nilimuona akiwa ni mzima wa afya, wala sikutegemea kwamba ni mtu mgonjwa na ingefikia hali kufikia hapa. Kwa hiyo ya ni hivyo.
Vipi mmewasiliana na Dida? Anatajwa sana ni mmoja kati ya watu anasema kwamba wewe una kitu utafika mbali. Vipi umewasiliana naye Dully, na neno lako la mwisho ambao umezungumza na Dida pengine kwa mara ya mwisho?
Kiukweli nimesahau, ila tumeongea vitu vingi sana. Dida ni mtu ambaye nilikuwa hata nikimuomba interview, nikamwambia bwana Dida, na jambo langu nahitaji interview. Ananiambia hapo hapo kesho nafanya naye. Yaani ni mtu ambaye alikuwa unapokuwa na uhitaji wa kitu kwake alikuwa anatekeleza mara moja. Yes.
Kifo chake pia kimegubikwa na story nyingi sana. Kumekuwa kuna ugafla mkubwa sana wa hapa na yeye ametangulia, maanake sisi ametuacha huku. Tunapata message gani na fundisho gani baada ya yeye kutangulia?
Tukubali tu kwamba kila mtu ataonja umauti na kifo kipo, yeye ametangulia, basi kila mtu atafuata. Na hii Mungu anatukumbusha kwamba kifo hakichagui na kifo kipo. Kwa hiyo tumwombee dada yetu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri na amsamehe dhambi zake kama itawezekana, inshallah, amen.
Tunaamini katika hilo. Tukushukuru sana bro, pia pole sana.
Shukran, shukran.
Tuko pamoja.
Pole kwa sote.
Amina.